Penalty. Na Yanga wangepata ile penalty, na maana kwamba ile mechi wangeenda kuimaliza, kwa sababu Mbeya City walikuwa wanacheza nyuma sana. Low block kila wakati walikuwa katika eneo lao. Mchezaji wa Mbeya City aliunawa mpira ule kabisa, na mwamuzi hakuwa mbali pia na lile tukio. Ina maana pale moja kwa moja ilikuwa ni tukio la tuta ambalo Young Africans wangepata goli pale kama wangepiga vizuri, either Beno Kakolanya save, lakini mwamuzi alikuwa kwenye yale maeneo, hakuwa mbali kama mita 3-4 hivi, alikuwa anaona kilichofanyika. Lakini hii pia utamlaumu pia hata captain wa Yanga Dickson Job, ambaye yeye ndo ameona ile tukio exactly, kwa sababu alikuwa kwenye maeneo yale. Kuna muda lazima pia kama captain lazima ushout, lazima uonyeshe ishara kuna kitu kimetokea. Mwamuzi anaweza akawa ameona tukio lakini akameza filimbi, sawa eh? Akaona labda sijaiona vizuri. Yaani wewe kama captain unakomalia kweli kweli, chap kwa haraka. Mwamuzi anaweza akabadilisha maamuzi yake juu kwa juu, akasema tuta hilo hapo, lakini mshika kibendera namba 1 alikuwa anaona tukio. Unajua kunawa mpira waziwazi, haina hata haja ya kurudia mara mbili. Ilikuwa tuta lile. Yanga alikuwa anapaswa kupewa tuta afurahie maisha. Kama atashindwa kumfunga Beno David Kakolanya ni wao, ila kama ni tuta wapewe. Na hiyo sasa ndio inasababisha double standard, kwamba kwa sababu nilimnyonga Yanga Afrika, nilimnyima tuta, baka ngoja nimtetee huku nisimpe kadi nyekundu. Sio sawa.
Akabalance.
Haiko sawa. Mpira uko hivyo. Omar Mdoe, Omar Mdoe, Omar Mdoe, tumekuita mara tatu. Badilisha maamuzi yako, ndo kwanza ligi imeanza.
Na ni mapema sana hii.
Ni mapema sana. Mmenianzisha kwenye nyundo, si ndio?
Kwenye nyundo kwanza.
Haya. Ni kwenye nyundo naondoka. Kwenye nyundo naondoka. Na ndio friji bovu.
Moja kwa moja friji bovu sasa. Kwenye usajili ama
Bana, taarifa zipo kuhusiana na Romain Folz hapa bana.
kulikoni tena?
Wa viongozi wa Yanga wanasema tumewasikia mashabiki wakianikiza kwamba wakipiga kelele zao uwanjani, na jana kweli walikuwa wanapiga kelele zao pale kwamba hatutaki, hatumtaki, hatumtaki.
Mkizomea. Na hizi kelele ni gemu ya pili. Mechi dhidi ya Wiliete Benguela pia Folz alizomewa Benjamin Mkapa pale.
So alisema hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki Romain Folz.
Jana kelele zikazidi kweli kweli.
Jana kelele zikazidi. So viongozi wa Yanga wasema so far tumesikia kelele za mashabiki, na sisi kama viongozi tutafanya tathmini kuangalia wapi tulipo na wapi tunataka kwenda, lakini mashabiki tunawaheshimu. Kama ikishindikana tutasikiliza kile ambacho wao wanakisema. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wamejaribu kuelezea, lakini taarifa ambazo zipo mpaka sasa, viongozi wa Yanga hawana furaha na kocha Romain Folz kwa mechi ambazo amecheza mpaka sasa. Ameshinda, lakini bado sio ushindi wa kuwashawishi viongozi. Kwa hiyo kuna upande umegawanyika. Kuna baadhi ya viongozi wameshikilia msimamo kwamba Romain Folz abaki, apewe mechi, huenda anajenga timu yake na kuna muda utafika timu itaimarika. Kuna viongozi wa juu kabisa, kuna nguvu zinakinzana sasa hizi. Kuna wale wa kule na wao wa huku. Wao huku wanasema sisi tunataka tulete kocha mpya haraka sana kabla hatujaenda kwenye michuano ya kimataifa. Kuna mapumziko kama wiki mbili, wiki tatu hivi kwa upande wa ligi. So kuna kuelekea mechi za ligi ya mabingwa, Young Africans atasafiri hadi Malawi, itakuwa ni wanaenda kucheza Oktoba 18. Wakimaliza Oktoba 25 wanarudi katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo hapa katikati viongozi wa juu wa Young Africans wanasema wanapaswa kuenda haraka zaidi sokoni kutafuta kocha mwingine ambaye atapewa timu kipindi hiki ambako kuna utulivu, hakutakuwepo na ligi. Apewe timu, aanze kuijenga timu, atengeneze patterns, aanze kutengeneza chemistry, aweze kujua wachezaji wake mapema ili tuweze kupata matokeo ya kuridhisha. Unajua wanashinda, lakini viongozi hawana raha. Jana nilimuona engineer amesimama karibia dakika 5 hivi, haongei na mtu. Jana hiyo. Alex Ngai, mjumbe wa Excom, nimemuona jana hawaongei, wamenuna watu pale. Unaelewa eh? Ibrahim, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, naye kimya. Watu wote, na maana kwamba walikuwa wanasubiria kuona either atashinda ama itakuwaje. Lakini Romain Folz yuko kikaangoni kwa sasa. Yaani kuna wanaosema abaki kipindi hiki asije akabugudhiwa ili ajenge timu, sababu Nabi aliwahi kupitia hiyo changamoto, lakini kuna watu wanasema tumekubali, imetosha. Jana kuna shabiki mmoja nilimsikia anaongea kauli ngumu sana. Kauli ngumu sana.
Ngumu.
Anasema sisi tukitaka hata engineer anaondoka pale. Sisi wananchi tukitaka hata engineer anaondoka pale. Kwa sisi tuna sauti. Tukiona mpira haueleweki, sisi ndo tunaweza kusema bwana mpira huu haueleweki. Tunataka mpira ulionyooka. Sisi ndo tuna sauti kwenye hii timu. Sawa eh? Kwa kama itatokea Wanamlealea. Sisi tuko tayari kusema chochote kuhusiana na viongozi. Kwa mashabiki nao wamekasirika. Sasa viongozi wanasema wao wanafanya tathmini na muda wote tunaweza tukafahamu lolote, lakini baadhi ya viongozi wanamkingia kifua, wengine wanasema kocha aende. So kocha mpaka sasa hivi kuna 50-50. 50-50, 50 kwa 50. Lolote linaweza katokea bwana Paulo.
Lakini huyu Romain Folz michezo 10 ambayo yote kuanzia pre-season ambayo ameenda kutumika mpaka hivi sasa goli 21 ambazo zote ameenda kujoin kwenye hiyo michezo 10. Wananchi wanahitaji nini kwa Romain Folz? Bado falsafa yake hawajaielewa au wanahitaji nini wananchi kwa Romain Folz?
Sasa kwa Mbeya City jana huwezi kumhukumu Romain Folz.
Maana ni kocha ambaye anawapatia matokeo kila mechi. Ngao ya Jamii aliwapa matokeo akasema yes, this is kocha.
Sasa kwa Mbeya City huwezi kuwalaumu. Yanga lini amemfunga Mbeya City? Lini? Mara ya mwisho. Kwani Yanga iliyoshindwa kumfunga ile ya 3-3 ilikuwa ni Yanga ya kocha gani? Unakumbuka ilikuwa kocha gani? 3-3. Mbeya City anaongoza goli 3. Dakika ya 90 Bernard Morrison anakuja kusawazisha. Kwa hiyo kwa Mbeya City usimhukumu sana Romain Folz kwa sababu kwanza alipanga kikosi chake, wachezaji wake wote waliokuwa wanawataka, akashindwa kumfunga Mbeya City hivyo hivyo. Wapanga Dumbia, Eku akacheza, Lassine Kouma akacheza, nani hajacheza? Boeli kacheza, si ndio? Ni kwamba wanakoma kumwanya, wanafahamu uwanja wa Sokoine na uambii kitu pale. Yaani kusanyaneni ya dakika hata 180 hata 200. Yule jamaa akiamua usimfunge umfunge tu. Si alikosa goli la wazi ya nani yule? Bwana Ambokile au nani yule? Dakika za jioni napigwa pasi, Diarra ashatoka. Eti anaanza kumvalisha kikoi. Diarra ilikuwa Mayanga.
Charles Mayanga Nataka mpige kikoi Diarra.
Diarra akasema wewe unifungi hivyo, lakini tayari Yanga alikuwa analala pale, sio? So kwa Mbeya City sio issue sana. Issue ni kwamba mpira unao baba Folz.
Goli hamna pale.
Kama boli hamna, watu wanakutathmini, wanataka wale kichwa. Nabi yuko mjini hapa eh? Nabi yuko mjini na jana nimeanza kupigiwa simu. Bado tumemwona Nabi ametua saa 7:15 kwa saa za Afrika Mashariki, uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere pale Terminal 3. Location inasoma Dar es Salaam. Wakati location inasoma Dar es Salaam pale, Mwamba akaonekana posta, maeneo ya posta, watu wakampiga picha vup. Na Nabi waga apendaye kujificha. Baadaye akaonekana yuko na washikaji zake wanatembea. Watu wakachukua video. Watu wakaanza connect dot. Simba alikuwa anamtaka, Simba alikuwa anamtaka, Simba anamtaka. Kwa Gamondi wamedunda, najua wanapambana na Nabi. Taarifa ni nyingi sana zinaendelea. Na Simba kweli wamemapproach Nabi, wanamtaka kweli kweli. Yuko mjini hapa kwa mapumziko, huko pia akiwa anaendelea kubarizi utulivu kidogo. Lakini sasa wakati huo yakiwa yanaendelea ni mengi, kuna vilabu vingi vimetuma ofa. Wakati Nabi yuko hapa nchini, Simba wakiwa nao wanazengea, wanahitaji huduma yake. Al Ahli Tripoli ya Libya wao nao wakawa wametuma ofa nono sana kwa Nabi. Bana, tunakutaka uje ufundishe timu yetu. Mazungumzo yakafanyika haraka mno. Na mpaka sasa hivi kuna asilimia kubwa pia Al Ahli Tripoli ya Libya kwa mzigo aliotoa Nabi anaweza akachungulia akaenda kule. Yuko mjini. Kwa hiyo kama Simba walikuwa wanamtaka, Nabi amefika mjini, wamalizana naye. Kuna baadhi ya ripoti zinasema kuna vipengele fulani vilikuwa vinawekwa sawa ili Nabi aende pale Simba. Kuna baadhi ya watu wanasema kwa mzigo ambao tayari Al Ahli Tripoli ya Libya ametuma ni ngumu sana Nabi kufundisha hapa, kwa sababu makocha wengi wanaangalia future, wanaangalia zaidi mzigo mrefu. Sasa kama labda Simba angetaka kumpa mzigo ambao Al Ahli Tripoli wanampa zaidi ya mara 3 au mara 4, unaachaje pesa? Kwa hiyo tusubiri, bado issue ni kizungumkuti. Wao Simba ndio wanapaswa kutangaza kocha wao sasa. Muda wao kutangaza kocha umewadia. Anytime kama ni Nabi au nani tutajua, lakini kwa sasa CV tulizoambiwa ni nyingi, Nabi pia akiwemo ndani. Siwezi kuthibitisha ni kocha gani ambaye atatangazwa, tusubirie muda ufike. Sawa sawa? Sawa sawa?
Tulipe muda.
Mbona umekasirika?